Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh. Hebu sema neno mbele za Bwana, neno la upendo, wakati huu tukiwa chini ya uwepo wake. Say something before the Lord. Shukuru kwa pendo lake. Karabosekea daraboshekea. Yes. Tuko chini ya miguu yako inayong'ara kuliko shaba, ninasogea, natamani niguse, nione tumaini la wito wangu, niko chini ya miguu yako inayong'ara kuliko shaba, ninainama, natamani niguse, nione tumaini la wito wangu, ninakupenda, ninakupenda, ninakupenda.
Inamisha moyo wako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu muumba mbingu na ardhi. Wewe uliye Mungu wetu, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu. Umekuwa ni Mungu uliye karibu kila wakati, umetutetea, umetupigania. Haijalishi tunapita katika vipindi vya namna gani, lakini wewe ni bado ni Mungu usiyebadilika. Simama pamoja nasi Bwana tunapolisikia neno lako, maana kwa neno lako wewe ndiye Yesu Kristo. Umesema katika Yohana, wewe ndiye neno na ulikuwa kwa Mungu, na unapokuja katikati yetu kujifunua, unajifunua kama neno, maana yake Yesu kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu ninatambua kazi kubwa ya msalaba. Umetuficha damuni mwako Yesu Kristo. Acha tuiachilie damu ya Yesu katikati yetu. Hiyo damu inayonena mema ikanene mema, ikanene baraka. Ninaamini ya kwamba Bwana, kila kitu ulichokiumba ni chema. Mwanzo ulisema kwamba ulipoumba Bwana ukatenga kati ya maji na ardhi na mbingu, Bwana uliona ni chema. Kwa sababu hiyo nami ninakumbuka na kuamini kwamba kila ulichokifanya ni chema. Nami ninaamini ya kwamba hewa tunayovuta Bwana ni njema. Acha hewa hii ikasimama pamoja nasi kila inapovuma, Bwana ikanena baraka kwa ajili ya mtu huyu, ikanena uzima kwa ajili ya mtu huyu. Acha vitu tunavyovitumia, kwa sababu kila tunachokitumia ni sehemu ya maisha ya utumishi. Bwana vikasimame pamoja na sisi ili kusudi lako likatimie, maana unasema kwamba wewe ni Mungu, unaweza kufanya lolote katikati yetu. Nami ninashuka hadi nchi na kukuinua Yesu juu mahali patakatifu pa mbingu unapostahili peke yako Bwana. Utukufu na wewe na hekima na maarifa vyote vinakustahili wewe. Katika jina la uweza wa Yesu Kristo, kaa katikati yetu kama Roho Mtakatifu wa maarifa ukisema na sisi. Na mtu mwenye pumzi moja na aseme amen. Amen. Wamama kama sio wanyimifu, ukipiga kigelegele wala sio dhambi. Haleluya. Ninahitaji niseme na wewe katika jambo kidogo, na ninazungumza kama sehemu ya kulijenga kanisa katika nyakati tunazopita pia. Kwa wale ambao wana macho ya roho wanafahamu katika nyakati tulizonazo kanisa limefika mahali pagumu. Na nyakati tulizonazo ndizo Biblia ilizosema kwamba dunia imelewalewa, inawayawaya na mzigo wa dhambi umeelemea dunia. Muda sio mrefu itaanguka. Kwa mtu mwenye roho wa Mungu anayefahamu pito linalopita kanisa, Utafahamu ninachozungumza. Ndiko mahali tulipo. Kwa hiyo sisi kwa neema ya Mungu kuna vitu vya msingi tunapopewa neema hii ya kusimama kwenye madhabahu tunapaswa kuvizungumza kama sehemu ya kulijenga kanisa ili lipate kusimama, ili linapopita katikati ya hilo wingu na hilo pito uweze kupita kwa ushindi. Haleluya. Kwa hiyo napenda nizungumze na wewe juu habari ya ufunuo. Somo kama unaandika ni ufunuo. Lakini nataka nisijikite kama ufunuo, nijikite kwenye eneo la faida anazopata Mkristo anapoishi maisha ya kiufunuo. Faida anayopata Mkristo. Naposema Mkristo ni yule aliyepakwa mafuta, aliyeitwa, aliyetengwa kwa kusudi. Kwa hiyo ziko faida za Mkristo kuishi maisha ya kiufunuo, au thamani ya maisha ya Mkristo kuishi kiufunuo. Thamani. Wengi wamepoteza thamani zao kwa sababu wameshindwa kuishi maisha ya kiufunuo. Na hii inayozungumza nitaenda taratibu, utaelewa. Kama imefika mahali watu wanaweza wakalishwa nyasi, watu wakafanyika madaraja, watu wakapita juu, thamani yako imepotea ukiona umefika hapo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima kama Mkristo ujue, ufahamu. Na Ukristo maana yake ni ufahamu, na ufahamu maana yake ni maisha, na maisha ni kila siku. Kwa hiyo kuna faida utakayopata, kuna thamani itakayokutambulisha, kuna thamani itakayokusaidia kama una ufunuo na kile ambacho unachokifahamu. Usichokifahamu hakina thamani kwako. Chenye thamani ni kile unachokifahamu. Nguo yako ni nzuri, ina thamani na unafahamu kabisa kwamba hii nikitaka nitokee mtoko naivaa. Kwa nini? Sababu inakuletea thamani. Kwa hiyo ufunuo ndio unaoleta thamani ya Mkristo. Na dunia leo kama hakuna maisha yenye ufunuo kwenye maisha ya mtu, maana yake kinyume cha ufunuo ni kufunikwa. Mkristo ambaye hana ufunuo na pale anapokwenda na kile anachokifanya, haijalishi ni biashara, haijalishi ni chochote unachofanya, haijalishi unataka kuomba, lazima uwe na ufunuo wa kimungu. Kwa nini ninataka niombe? Ni unashughulika na kitu gani? Una ufunuo kwamba hicho unachoshughulika nacho ni nini? Hapo ndipo unarudi kupata thamani ya kwako. Unataka kushughulika kwa habari ya kuikomboa familia yako iliyotoka kwenye tumbo lako. Ni lazima unapotaka kuileta hiyo thamani ya hiyo familia ifike mahali itamletea Mungu utukufu, lazima uwe na ufunuo. Tunaishi maisha yaliyozoeleka ya wengi, na tumejikuta tumeingia kwenye wokovu wa mkumbo ambao mtu afanyi utafiti wa rohoni kupata ufunuo. Kwa nini mimi nimeokoka? Ninaendaje mbinguni? Ndio maana wengi njiani wamepaki magari barabara, pembeni mwa barabara. Pendwa vipi? Nakwambia tuko pamoja, lakini nina lockdown ya tairi. Haleluya. Wengine wanatembea kwenye safari ya maisha ya wokovu, lakini bado wamekaa hivi. Mimi naelewa tulipokuwa kule shuleni ukiambiwa mguu pande mguu sawa, maana yake kuna kukaa hivi. Sasa ulipokuwa kwa shetani, maana yake uko duniani, una maisha ya kiufunuo, ulikuwa unaishi maisha haya. Maana yake kwa shetani upo, kwa Yesu ulikuwepo. Sasa umeingia kwa Yesu, lazima ukae mguu sawa. Unaelewa nini unachotakiwa kufanya, unaelewa nini unatakiwa uishi, unaelewa nini unatakiwa uzungumze. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Amen, amen. Kwa hiyo kufunuliwa maana yake ni kuwekewa wazi jambo ambalo hukuwa nalo kwa kulijua. Nikizungumza kwa lugha rahisi vijana wanaelewa. Ukisema kwamba mtu anatafuta mke, wengi wanasema nimefunuliwa. Sasa ni lazima tuende taratibu hapo, sababu wengi anapokuja anakuja na slogan nimefunuliwa. Sasa mwendo unapoendelea unajua ulikuwa ufunuo au ulikuwa mfuniko kwenye hiyo safari.
Haleluya. Kuna msomaji ambaye naomba atakuwa atanisomea, aanze kuandaa pale kwenye kile kitabu cha Luka 24 44 45. Nikwambie neno hili kidogo, naanza kujenga tu msingi kidogo wa pointi ambazo tunahitaji tuzungumze. Biblia hii niliyoshika au uliyoshika imeandikwa hapo juu Biblia, ambayo ni neno la Mungu lililoandikwa. Nisikilize vizuri. Hii ni Biblia ambayo ni neno la Mungu lililoandikwa humu. Tunaelewana? Ni neno lililoandikwa. Na hii haijalishi Biblia kuikuta kwa mganga wa kienyeji kwenye kilinge. Ipo. Sababu si neno lililoandikwa. Haijalishi ukienda kwenye vilinge vya dada poa utakuta Biblia wanayo. Na zamani kule kijijini kwetu wazee walikuwa wakiishiwa karatasi ya kusokotea sonyo ile ya kuvuta, walikuwa wanachana kipande cha Biblia. Wanasokota. Hii Biblia ni neno la Mungu lililoandikwa. Wewe unapookoka unatakiwa utoke pointi ya kwanza uende pointi ya pili, kwa sababu katika maandiko kwa lugha ya kibiblia kuna neno lililoandikwa na kuna neno lililofunuliwa. Mtu aliyeokoka aishi neno lililoandikwa, na ndio maana hapa tumeishi maisha mengi. Watu wengi tuliokoka tunabarikiana, Bwana akubariki, Bwana akubariki, lakini hizo baraka hazionekani. Bwana akuinue, Bwana akuinue, na hizo hauonekani kuinuliwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna neno lililoandikwa. Mtu yoyote anaweza akalikariri. Hata mlevi amelewa chakari anasema neno la Bwana ni taa linanimulikia kwenye miguu. Neno limeandikwa hilo, sio ufunuo huo. Uliokoka unatakiwa uingie kwenye hatua ya pili, uingie kwenye neno lililofunuliwa. Kuna neno logos, kuna neno rema. Logos ni neno lililoandikwa, rema ni neno lililofunuliwa. Na Mkristo lazima aishi ufunuo, neno lililofunuliwa. Unaposoma neno linafunua nini kwenye maisha yako? Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Hilo ni neno la kiufunuo. Ndio maana usipojua alipigwa nini, nini kilichofanyika, huwezi kupona. Haijalishi umesema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu. Haleluya. Si kwamba una Biblia, unayo Biblia na imeandikwa. Njooni kwangu ninyi nyote mlemao, mnakusumbuliwa sijui na kulemewa na mizigo. Yesu yuko tayari kukupumzisha. Na wewe tayari unatembea lakini bado una mizigo kibao. Yaani kinachokuumiza wewe ni kwa sababu una mizigo na hiyo ndoa yako. Yaani unachowinda, unawinda simu ya mume wako. Kwa sababu unaelewa akitoka kidogo kwenda bafuni unaanza kucheki SMS zilizoingia. Unaingia kwenye nini, amechati na nani? Mpendwa, usipoishi maisha ya ufunuo utakuwa mfungwa ukiwa na neno lililoandikwa tu. Huwezi kuwa salama neno lililoandikwa. Unakuwa salama na neno la ufunuo, kwa sababu ukiwa na ufunuo juu ya mume wako una uwezo katika ulimwengu wa roho ukaifungua nafsi yake kwa password za mbinguni, ukajua nini kinachoendelea, ukajua hapa hakuna salama, kuna shida katikati yake kwenye ulimwengu wa nafsi ya mtu, sio neno lililoandikwa. Biblia inasema Mungu ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanamume, mwanamume atamlinda mwanamke. Hamsomi Biblia? Hilo sio neno lililoandikwa, hilo neno la kiufunuo. Neno kulinda, muulize mlinzi anayelinda usiku, atakupa ufunuo mzuri kwa hilo andiko. Hebu soma mahali ambapo nimekwambia mtumishi wa Bwana.
Luka 24 mstari wa 44, Biblia inasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Hebu rudia hapo hapo ulipoishia.
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapa juu kuna mambo ambayo Yesu anaueleza, lakini akajua hawa hawezi kuelewa ninachozungumza mpaka nifanye namba ya pili ya kufunua akili. Sikiliza.
Wapi? Position yako ni ipi? Lazima uwe na ufunuo. Maisha ya mtu aliyokoka anaachana na kuishi neno lililoandikwa, anaishi ufunuo, kwa sababu wewe ni sura ya Mungu. Sasa sura ya Mungu maana yake lazima itafsiri Mungu kwa roho. Ndio Yesu akasema, kisha akawafunulia akili zao ziweze kuelewa maandiko, sababu maandiko watu wengi hawaelewi kama hakuna ufunuo. Kwa lazima lifunuliwe ndio ulielewe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sijui kama unanielewa mtumishi wa Mungu ninachozungumza, au nazungumza lugha ngumu kidogo, au nazungumza peke yangu. Kama unanielewa, jaribu kunyosha mkono wako namna hii. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Yesu liinuliwe. Mkristo ili aje kwenye thamani yake lazima aishi maisha yenye ufunuo. Binti, ili uje kwenye thamani yako lazima uishi maisha yenye ufunuo. Kwa nini? Kwa sababu utakutana na vijana wengi, kila mmoja atasema I love you, kila mmoja atasema oh, I love you so much. Yapo. Lakini ufunuo kwamba apataye apata kibali, neno la kiufunuo. Nani specifically hicho kimachano, si ndio? Wa kwako. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na kanisa leo linahitaji ufunuo, sababu tunakokwenda, barabara tunakokwenda ni ngumu. Kwa maisha ya kanisa sasa linakopita ni pagumu. Kama una ufunuo utajikuta umetumbukia kwenye mtaro. Lazima uelewe, utembee, unaona. Bwana aweke wazi nini kinachotakiwa kwenye maisha yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwingine asogee pale kwenye kile kitabu cha Yohana mlango ule wa 6 mstari ule wa 8. Andika pointi ili upate ile thamani. Nizungumze faida ya maisha ya Mkristo ya kiufunuo. Unapoishi kiufunuo, ziko faida ambayo unapata. Ufunuo kazi yake kubwa kwenye maisha ya Mkristo aliyeokoka, inaondoa ujinga wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Ufunuo kazi yake unaondoa ujinga wa kiroho. Kuna wapendwa wengi hawataki kujishughulisha, aidha kuomba kwa ajili ya maisha yao, aidha kuomba kwa ajili ya familia yake, aidha kuomba kwa ajili ya ndoa yake. Yeye anasema unaelewa, Bwana anajua, Mungu anajua. Sikiliza, huo ni ujinga wa kiroho, kwa sababu una sehemu yako ya kufanya. Mungu amekuita ili mshirikiane. Maanake Bwana kwenye kitabu cha Rumi anasema Mungu hufanya kazi pamoja na neno, pamoja na ni partnership. Kwa hiyo una portion yako ya kufanya. Acha kutegea, huo ni ujinga wa kiroho. Kwa hiyo kazi ya kwanza kubwa ufunuo unaoleta ni kuondoa ujinga wa kiroho kwenye maisha ya mtu aliyokoka. Haleluya. Jambo la pili, inaondoa giza. Neno la Mungu ni taa. Kwa hiyo kazi ya taa ni kumulika, ni kuweka wazi. Mtu akiwasha taa haifichi chini ya meza, anaweka juu. Maanake wewe ni taa ya ulimwengu, maanake lazima uangaze. Na Yesu akisema akiinuliwa, maanake anainuliwa kutokea wewe, maanake wewe ndiye taa. Na kama wewe ndani yako kuna giza, maanake watu hatamuona Yesu, maanake familia yako haitaona faida ya uthamani wako kama mtu uliokoka. Na ndio maana tunaposema wewe baba, wewe mama, unatakiwa uache alama kwenye maisha yako na watoto wako, uachie urithi wana wa wanao. Kama kuna ujinga wa kiroho, hilo jambo mimi siwekei tiki kule mbele, wewe naacha dash dash. Si umeanza shuleni? Kuna vitu vingine na wewe mwalimu anakupa swali na wewe usipojibu, na yeye kule mwisho haweki jibu, naye anaandika dash dash kwa red pen. Ukiishi maisha ambayo ndani yake yana giza na huku umesema umeokoka, mwisho wake Yake kesho mwanangu nimeota. Ndicho walokole wengi wanafanya, kwa sababu hataki tabu, hataki kuchimba, kuanza kuzunguka mizizi, kung'oa. Si gharama, ni muda. Wengi waliokoka hicho hataki. Haleluya. Haleluya, haleluya. Hebu soma kwenye hilo andiko tuone anasemaje.
Yohana 6 mstari wa 8, Biblia inasema,
Anzia nani? Anzia nani?
Mstari wa 8 Biblia inasema,
Ndio.
wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu akasema, waketisheni watu.
Ndio.
Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wapata 5,000 jumla yao. Bali Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka.
Ndio.
Aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano na shairi vilivyobakia wale waliokula. Basi watu wale walipoona ishara aliyoifanya, wakasema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni.
Amen. Naomba tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba ukienda nyumbani unaenda kufanya homework ya kusoma. Ufunuo unakupa ufahamu wa kweli kuhusu hatima yako. Ufunuo kazi yake, faida yake, unakupa ukweli kuhusu hatima, kuhusu kesho yako. Sasa angalia kisa ambacho Yesu anachozungumza hapa. Makutano amekuja, Yesu anahubiri, anahubiria makutano. Imefika mchana, anaona makutano sasa wanasinzia, maanake wanahitaji chakula. Yesu anazungumza neno la ufunuo, wanafunzi wanatafsiri kwenye tafsiri ya neno lililoandikwa. Ndio shida inayotokea hapo. Yesu anawaambia Simon na Andrea sijui na nani, waketisheni watu safu kwa safu, alafu wanawisheni mikono. Wakawaketisha. Lakini wenyewe wakati wanafanya lile zoezi wanaanza kuulizana, kwani kuna watu wamepewa kazi ya buffet? Kwani kuna chef hapa katikati yetu? Sasa alafu wamekatisha, wanawisheni. Wanawisheni. Sasa wanafunzi wanajiuliza, hao watu wanaume wenyewe waliohesabiwa ni 5,000, sababu Wayahudi walikuwa hawana hesabu ya wanawake, wanahesabu wanaume 5,000. Maana yake jumlisha 5,000 kwa wanaume, una damu mara mbili ya wanawake. Popote wanawake wanazidi. Alafu unajumlisha na watoto. Mara tatu mkuu. Askofu amenisaidia. Una damu mara tatu. Kwa hiyo unapata hesabu yake. Alafu anawaambia wanawisheni mikono. Alafu anawaambia wapeni chakula. Yesu anazungumza ufunuo. Maana yake yeye anaona wanafunzi wana giza, wanafunzi wana ujinga wa kiroho. Maana yake Yesu anasema wapeni chakula, wao wanasema tutapata wapi chakula? Akatokea mmoja akasema, mwalimu, kwa kweli sisi chakula hatuna. Lakini hapa kuna kijana mmoja hapa amejiandalia posho yake, ana visamaki sijui viwili, sijui vimikate viwili, sijui na visamaki. Unasikia sentensi hiyo? Ingekuwa wewe Yesu anakuambia waketisheni alafu mnawishe mtu. Au mtu amefika nyumbani kwako ukamnawisha mikono, lakini still ulicho nacho akieleweki, hakikutoshi wewe na yeye, unafanyaje? Ufunuo hapo unatembea ni nini? Kwa kweli mgeni utatusamehe sana. Umekuja kwa kweli ukuwa na appointment. Ungenipigia simu. Kwa kweli moyo wangu unaumia sana. Nilitaka nionyeshe ukarimu kwa kweli. Na tukiingia kwa kweli kukuandalia itakuchukulia muda. Sikiliza nikwambie, kazi ya ufunuo inakupa hatima yako. Yesu anatoa fundisho kwa wanafunzi, akawaambia uwaga tutafsiri mazingira kwa muonekano. Ufunuo utafsiri mazingira, vitu utakavyoona ng'ambo ya pili. Roho Mtakatifu ni kiona mbali, binocular, unaona mbali zaidi ya wengine wanapoona. Yesu anaona zaidi kuliko wanafunzi. Yeye anawaambia mimi ninaelewa chakula kipo cha kutosha.
Waketisheni watu, wanawisheni watu. Walipomaliza akawaambia basi leteni hizo samaki. Akazibariki akawaambia wagawieni. Vikabaki zaidi ya vikapu vingapi? Huo ni kazi ya ufunuo, inakupa hatima yako. Kilicho kidogo kinakuzwa, kidogo ulicho nacho. Maanake mtu anakubaliwa na kile alicho nacho. Maanake ulicho nacho ndio mtaji wa Yesu anaanzia. Kwa hiyo usijidharau katika mwanzo wote mdogo ulionao. Cha muhimu huo mwanzo, ng'ang'ana na Mungu akupe ufunuo. Nini kinachotokea? Nini kinachoendelea katika mwanzo huu nilionao? Haleluya. Haleluya. Haijalishi umetoka kwenye familia maskini. Hiyo sio hoja. Hoja ni kwamba unasikia nini anachosema mwenye kazi yako. Yesu anaposema waketisheni watu kwa sababu ninakusudia wale, usianze kueleza story nyingi. Unaelewa hapa hatuna chakula, unaelewa mazingira haya hayaeleweki. Hiyo ilisemekana na Petro alipoenda Yesu kwenye chombo chake, akamwambia mheshimiwa, nipatie kitoweo angalau samaki muoke kidogo nile. Akamwambia mwalimu, ungelielewa kwa sababu kipindi tulichonacho ni cha mbalamwezi, na kwa sababu ni mzoefu kwenye bahari, kwenye mito haya mimi nimemaliza. Kipindi hiki huwezi kupata samaki. Kwa kweli haiwezekani. Ndio maana tumefanya kazi usiku kucha kwa sababu hapa hakuna chochote. Yesu akaambia samaki wapo, sio mbalamwezi. Usitembee na uzoefu kwenye neno la Mungu. Usitembelee ndoa uzoefu. Wengi wameshindwa. Wengi leo zimepinduka miguu chali. Uzoefu. Tembea ufunuo. Ufunuo utakutoa. Ufunuo utaponya maisha yako. Yesu akaleta kitu cha tofauti, akafundisha fundisho tofauti. Ndio maana yanayowezekana, yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yaani kwako yale ambayo hayawezekani, wao walisema haiwezekani, samaki sijui wawili na sijui mikate watu 5,000 kula. Yasiyowezekana kwako leo kwa Yesu yanawezekana. Wewe kama madaktari wamesema haiwezekani ugonjwa huu, tumefanya utafiti na mabingwa wameeleza, waambie waache waeleze. Hapo alipoishia yuko anaanzia hapo. Ukipokea ufunuo maana yake umetoka. Lakini ukilemaa kwenye andiko hilo la daktari umeishia hapo hapo. Na wengi wamekufa na ugonjwa wa aina hiyo hiyo. Lakini wengi wamepona kupitia ufunuo baada ya kuamini kwamba Yesu anaweza. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu anawezekana. Kama waamini, kamuulize Musa. Walifika kwenye bahari, amefuatana na watu, maprofesa wanamwambia Musa, unaelewa bwana, tatizo ni kutokusoma sijui geography. Hapa hamna njia. Musa akamwambia mimi naona ng'ambo ya pili. Akamwambia unaelewa kigugumizi chako kinatuletea matatizo. Ufunuo unaona kesho. Ufunuo unaona yasiyoonekana. Watu wanaona kama vile ndio unaishia hapo, ndio kumbe ndio Mungu anakuinua. Watu wanaona kama ndio nakata tamaa, ndio nakufa, hapo ndio Yesu anakuinua. Ufunuo ndio utakaomtoa mtu. Ukiangalia kama wanadamu wanavyoangalia, umekwama. Na ndio maana tuna Wakristo wa namna hiyo wengi. Tunahitaji kanisa lenye ufunuo. Likisema tunataka tuingie mtaani tukafanye maombi, wamejichimbia mahali wana ufunuo. Tunang'oaje kigogo ambaye ni mchawi mwenye kilinge chake? Yaani tayari umeshamaliza kwenye ulimwengu wa roho. Umeshafunua na kujua wapi ilipo mzizi wake. Kwa hiyo unapomvamia anashangaa amevamiwaje. Lakini ukienda macho kwa macho mtashindana tu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, kuna vitu vya kufanya. Tumeokoka, kuna vitu vya kufanya. Mtu aishi maisha yenye ufunuo. Watu wakisema dunia leo imeharibika, ni kweli imeharibika, lakini kwa mtu anayeishi ufunuo bado kwake ni salama. Haijalishi unaishi katikati ya magonjwa hatari, lakini kama una ufunuo, kwa kupigwa kwa Yesu pale msalabani, yeye alitangaza umepona, wewe magonjwa yatakukimbia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna yule ambaye kazi yake yeye ni kiboko wa magonjwa, ni bingwa wa mabingwa, ni moto la watakaja. Lakini ukiishi maisha ya kujifariji na maandiko, wako wenye maandiko mengi sana, lakini ni walevi wazuri sana.
Wako wenye maandiko mengi sana, ni wazinzi wazuri. Kwa mdomo nasema usizini, lakini wanazini. Sababu kusema andiko sio kuishi andiko. Limefunuliwaje ndani yako? Dhambi haikemewi kwa ukali kwenye maisha ya mtu, inakemewa kwa Roho Mungu, kwa kufunuliwa ubaya wa hiyo dhambi na kuweza kuikataa. Maana yake ndio nguvu inayokuwezesha kuikataa kwenye ufunuo wa neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nikupe faida nyingine kwa haraka haraka kidogo. Faida nyingine ya ufunuo. Ufunuo una tabia ya kiasili kubadilisha historia. Faida nyingine ya ufunuo, ina tabia ya kiasili kubadilisha historia. Nenda kwenye kile kitabu cha Matendo mlango ule wa 3, nenda kwa haraka pale. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 3. Unahitaji Bwana abadilishe historia yako, unahitaji ufunuo. Sio lazima uingie Freemason ndio historia yako ibadilike. Sio lazima umtoe mtoto wako ndondocha ndio ubadilishe historia yako. Never. Yesu anabadilisha historia mradi ung'ang'ane kwenye ufunuo. Sababu walokole wengi wakiona Bwana amemuinua amembariki mtu, wanasema huyu kwani hajaingia kwenye chama? Na maana Yesu kasafiri. Mungu hawezi. Kwani tuna Mungu ambaye ni wa aina gani? Usimshushe Yesu wetu. Wewe kama Yesu wako ni mdogo, sababu wengine wanambeba mpaka na msalaba mkubwa, alafu wamemwangika, wanamsaidia kumbeba. Wakiinama naye kainama, kakiinuka kainuka, wamesimama amesimama. Huyo ambaye amesimama ameinuka mpaka ufanye kitendo, huyo hakusaidii. Huyo abadilishe historia yako. Na simzungumzii huyo kabisa huyo. Nazungumzia aliyezitanda mbingu na nchi. Na ukitaka kwa hesabu rahisi, sijui itakuwa ni mathematically. Angalia kule juu, alafu angalia mbali kule, zikipita ndege zinapita juu, alafu niambie nguzo gani iliyoshika, kwa sababu ile jengo limeshikwa na nguzo, limeshikwa na ukuta, maana yake lingedondoka. Nieleze nguzo gani imeshika lile unaloliona kule juu, alafu niambie nani aliyemshauri. Kama hawezi kubadilisha historia yako, kama hawezi kukuponya, kwa nini unamlinganisha katika kiwango kidogo namna hiyo? Tunaposema Mungu aliyezitanda mbingu na nchi, tunaposema mipaka ya Mungu haizuiliki, tunazungumza jambo kubwa sana. Wewe ni mtu wa thamani. Ndio maana nimekuambia uthamani wa Mkristo ni kuishi maisha yaliyofunuliwa, kujua uhalisia wa Mungu unayemwamini, nguvu na kiwango alichonacho kwenye maisha yako. Ndio maana kiwango cha chini sana cha mtu aliyeokoka ni kuanza kufukuza pepo. Yaani kufukuza pepo ni kiwango cha chini sana. Asante askofu. Yaani mwanafunzi anaenda chekechea ndio anafundishwa hii ni kikombe. Hawaiti a, wanaita kikombe. Unapoenda chekechea uanze kufundishwa a. Kikombe. Kikombe, kikombe, akiimba kikombe baadaye anaambia sio kikombe, ile ni a. Hicho ndio kiwango cha mlokole wa kwanza, kufukuza pepo. Ndio maana nimekuambia lazima uvuke kwenye neno lililoandikwa, uingie kwenye revelation. Maisha ya kwako kijana, huwezi kupata mke kwa kuteleza CV za swaga. Oh, ninahitaji awe na figa, awe na sijui nini, body sijui, unaelewa body, alafu awe kidogo kwenye reception. Alafu vile vijana nyinyi mnatoa CV, mnasema namtaka mtu, unamtolea CV, CV hizo wewe una. Mungu anatoa wa kufanana. Elewa hiyo siku zote. CV una na upate. Wanamtaka mtu ambaye CV una na wa kufanana. Sasa mtafanana naye. Na wewe una hiyo CV. Au maombi wanaingia nao kuomba hapa. Ndio maana nataka nikwambie, usipojua ufunuo utaomba vibaya. Alafu mwisho wa siku unapamia mke sio wa kwako. Alafu huko duniani unasema ndoa ndoano. Nani alikwambia ndoa ndoano? Unaenda kazi ya ndoano wewe? Umewahi kuona samaki hangaika na ndoano? Acha kabisa hiyo habari. Hiyo ni roho kamili, eti ndoa ndoano. Mahali pa ndoano ndugu yangu ikikukamata acha. Samaki akamatwa na ndoano, acha kabisa hiyo habari. Tamani ufunuo. Achana na bla bla za watu wanaodanganya habari hizi bwana. Ndoa ni sehemu ya paradiso ndogo walipokutana watu wawili wenye future.
Na maendeleo ya kufanya mambo makubwa duniani, alafu baadaye wanahamia upande wa pili, mahali pa kwenda kushandaraizi na Bwana. Ndio maana tafsiri ya taasisi ya ndoa sio mahali pa kuvuana. Ndio maana wengine wanaingia kwenye ibada kwa sababu usiku unaelewa, basi tusiyazungumze. Mama mmoja akasema, mchungaji, unaelewa mimi pale niko tu nalinda watoto. Wewe askari uliajiriwa lini askari wewe? Unaenda kulinda watoto wa watu, wewe askari wewe? Haleluya. Tunaye anayeweza kubadilisha historia. Tunaye. Hebu soma hapo, umeshasoma hilo andiko. Matendo 1:3.
Matendo 3 mstari wa kwanza Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9.
Muda unaisha huu. Ndio. Ndio.
Na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake.
Ndio.
Alikuwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa sababu sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Ndio.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Ndio.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Sawa sawa. Ndio.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Ndio. Sawa.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Ndio.
Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Ulikuwa unaitwa mlango wa uzuri, mlango mzuri. Na si mara ya kwanza kwenda kuabudu. Biblia haielezi hivyo, inaeleza kwamba ilikuwa ni kawaida. Sawa? Sawa, wana wa Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanaingia wanatoka. Na yule ndugu, kwa sababu yeye alielewa, kwa sababu ni mlango mzuri na wanaoingia hapa ni watu wenye moyo mzuri. Kwa hiyo anakaa pale anaomba sadaka. Baba saidia, sijala maskini mwenzangu, unaniona mimi nihurumie. Na kweli wakawa wanamhurumia, wanamwekea, wanamwekea. Lakini siku hiyo watumishi wa Bwana wakasema kuna jambo haliko sawa sawa pale, kuna historia ambayo tunatakiwa tuiandike tofauti na inayosomeka pale. Mwenzake akamwambia, kwani vipi? Tujikite kwenye ufunuo wa kumuinua yule jamaa pale kwenye mlango. Wakajificha mahali, wakaendelea kumlingana Bwana, wakaendelea kumtafuta Bwana, wakamwambia Mungu, tupe macho ya kuona nini kinachosababisha yule ndugu asiinuke. Bwana, hatutaki sasa tutakapoingia pale tumwache pale. Wewe ni Mungu unayesaidia, ni Mungu unayeponya. Tena ulipopigwa pale msalabani, na msalabani kabla hujakata roho bado uliendelea kuwasaidia wale ambao walikuwa ni mwizi. Sasa Bwana, tunakusihi msaidie na yule. Wakafika pale, watu wanaingia kama kawaida walivyoingia pale, na ndugu yuko pale, saidia, saidia ya kunywa chai, ya kula mchana. Wakamwambia sikiliza, tutazame. Yule bwana akashtuka, si anaelewa kawaida kama kawaida, tutazame. Akasema hii jamaa, mbona leo staili inakuwa tofauti leo? Hii omba leo ya nini leo? Leo kuna nini? Tutazame. Akainua macho yake, sielewa, alimuuliza unatujua? Akasema nyinyi si mnasali humu ndani, si wale. Kwa hiyo kinaendelea nini? Kaambia sikiliza. Wakamwekea mkono, wakakemea ule uwete, jamaa akafunguliwa. Kaambia twende ukatoa ushuhuda huku ndani. Sasa watu wakashangaa. Sasa kila siku jamaa sisi tunazipita hapa, mbona ndugu kila siku? Sikiliza nikwambie, ufunuo ndio unabadilisha historia. Wewe ishi kawaida kawaida, historia yako itabaki vile vile. Unataka kuandika historia mpya, ufunuo. Huyo jamaa kuanzia hapo watu wakasema hapana jamani, kumbe kuna jambo ambalo Mungu akifunua linakuwa tofauti. Huyo jamaa kuanzia siku hiyo akawa na maisha yake, sio tegemezi tena. Kwa nini? Kwa sababu ufunuo una tabia ya kiasili kubadilisha historia ya mtu. Historia yako ni historia gani? Historia ya familia yako ni historia gani? Historia ya maisha yako ni historia gani? Haijalishi kama ilikuwa mbaya, hiyo isikupe shida, kwa sababu huwezi kufuta historia pasipo kuandika historia. Ukitaka kufuta historia, unaandika historia. Na Yesu mwenye ufunuo kazi yake ni kuandika historia mpya. Ninaona mtu anaandika historia mpya leo. Ninaona binti wakiandika historia mpya kwenye ndoa zao zinazokuja.
Ninaona vijana historia yenu ikiandikwa kwamba watakuwa mababa bora, sio bora baba, sio baba suruali. Historia ni ya muhimu sana, ina mata, lakini jikita kwenye ufunuo. Walipojikita na kuzama kwenye roho ya maombi, roho wa Mungu afunuaye, wakafunua kwamba huyu jamaa lazima ainuke na atembee, na akatembea. Kinachosababisha maisha yako yanachechemea nini? Una ufunuo. Kinachotatanisha uchumi wako unachechemea nini? Una ufunuo. Kinachosababisha mahusiano yako yanakufa, una nini? Una ufunuo. Kinachosababisha vijana mahusiano mnaanzisha yanafika mahali yanakufa, unachumbia, unachumbia, unachumbiwa, unachumbiwa, nini? Ufunuo. Ukianza na ufunuo, maana yake utakufa. Tamani maisha yenye thamani halisi ya Mkristo, yenye faida ya Ukristo, maisha yaliyofunuliwa. Tamani ndoa ya ufunuo, uishi maisha ya ufunuo. Tamani kuishi kwenye familia ya kiufunuo. Baba uwe na ufunuo juu ya watoto wako, mama uwe na ufunuo juu ya watoto wako, binti unayekusudia kuja kuwa mama uwe na ufunuo mbali. Nini kinachoendelea? Nini kilichoko mbali? Kwa nini? Kwa sababu tuliye naye ni Mungu afunuaye, anayetangaza mwisho kurudi mwanzo. Na Mkristo ana sifa tatu, si unazijua? Kwanza ni mshirika, pili ni mshirikishwa, tatu ni mshirikishaji. Ya nne akishuka hiyo anakuwa mshirikina. Yumo Mungu. Hizo zisipo apply, maana kile ya nne ndio ina apply. Elohim Adonai Shama Shama